Unaambiwa ukitaka kujua utamu wa ngoma basi ingia ndani uicheze. Bwana, ukitaka kujua maisha yanakwendaje ya ndoa basi wewe funga ndoa. Ukitaka kujua maisha ya biashara yanakwendaje basi ingia kwenye biashara. Ukitaka kujua aina yoyote ile ya maisha ambayo unahisi kwamba kuna namna fulani hivi watu wanaishi namna fulani, basi wewe nenda kajaribu kuweza kuyaishi. Ndio maana ya kwamba ukitaka kujua utamu wa ngoma basi ingia ndani uweze kuicheza. Maana yake watu wanakuwa na mitazamo tofauti juu ya kitu fulani, lakini unaweza kukuta maisha ni tofauti na vile ambavyo wengi wanavyodhani na uhalisia jinsi ambavyo ulivyo. Ameonekana mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Haji Sunday Manara wakiwa kwa pamoja wanazungumza masuala tofauti tofauti, na vitu ambavyo wamevizungumza ni kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima bidada Zuchu Zuhura. Lakini ukiachilia hivyo penzi la Haji Sunday Manara pamoja na bidada Zai, na walikuwa wanazungumza namna ambavyo kila mtu anamkubali, na Diamond alikuwa anaonyesha namna gani ambavyo Haji Sunday Manara anavyompenda Zai, na alikuwa anasema kwamba Zai ni mwanamke ambaye anapendwa sana na Haji Sunday Manara na ana bahati sana kuweza kukutana na Haji Manara kwa sababu ni wakati ambao Manara tayari ametulia na Manara amedhamiria kuweza kumuoa Zai, namzungumzia Zailisa. Sasa unaweza ukauliza kwamba kipi ambacho kimetokea mpaka sasa hivi, ili hali Haji Sunday Manara yeye kwa upande wake alikuwa anazungumza kwamba Zuchu anapendwa sana na Diamond na Diamond anampenda sana Zuchu, na Zuchu amepata bahati ya kuweza kupendwa na Diamond. Wakati huo Diamond akawa anasema kwamba anampenda sana Zuhura, ndio maana watu wanamtukana na hana pa kwenda zaidi ya kuweza kusalia kwa bidada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho anasema kwamba ndio maana watu wengi wanamtukana na walidhani kwamba huenda hampendi, na yeye anawa prove wrong na kuonyesha namna gani ambavyo ana upendo wa dhati kwa bidada Zuchu na hatani, na ni mwanamke ambaye ni wa maisha yake, ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zake, kitu ambacho yeye alikuwa anakiwaza tangia muda mrefu, tangu pale ambapo anapotafuta mahusiano mengine mara baada ya kuweza kuachika, lakini pia mara baada ya kuweza kumove on kwenye mahusiano ambayo yaliyopita ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo Haji Sunday Manara alikuwa anaonyesha namna gani ambavyo Diamond anavyompenda bidada Zuhura, bidada Zuchu, na kuonyesha namna gani ambavyo Diamond ambavyo huwa anazungumza, lakini pia kuonyesha namna gani ambavyo Diamond alivyo na hisia thabiti na bidada Zuchu. Na huenda watu ni washikaji sana, ndio maana Manara alikuwa anajua siri nyingi za mtu mzima Diamond, na alikuwa anazungumza kwa ukubwa, lakini pia kwa kujiamini sana kwamba Diamond anampenda sana Zuchu na Zuchu anapendwa sana na Diamond. Zuchu aamini kwamba yupo sehemu salama na asiwe na zile makando kando za kuweza kumove on. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Zuchu alivyo katika mazingira salama kwa mtu mzima Diamond kwa niaba ya Haji Sunday Manara, na kwa upande wa Manara na pamoja na Zai wenyewe mambo yao tayari yalishavurugika. Unaweza ukajiuliza sasa kipi ambacho kimepelekea mambo yao kuweza kuvurugika mtu mzima Haji Sunday Manara pamoja na Zai, ili hali kwa mujibu wa Diamond anasema kwamba Manara anampenda Zai na Zai anapendwa sana na Manara, kitu ambacho kilipelekea Manara kuweza kuchukua jukumu la kuweza kuingia naye kwenye ndoa. Sasa hivi sasa case closed, tayari mambo yalishaharibika, hawapo tena pamoja, kila mmoja anajua 50 zake. Manara yupo na maisha yake, lakini pia Zai naye pia yupo na maisha yake, kila mtu anaendelea na maisha yake kivyake, na kilichobaki sasa hivi ni kuweza kusemana mitandaoni tu kwamba kipi ambacho mwenzake alikuwa anakifanya kibaya, lakini kipi ambacho kimefanya mmoja move on. Na nilichokipenda kwa Haji Sunday Manara ni kwamba ameamua kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini nimemsikia jana akiweza kuzungumza kwamba atakwenda kuoa, na moja kitu ambacho atakwenda kukizingatia sasa hivi pindi ambapo anakwenda kuoa ni pamoja na umri wa mwanamke. Maana yake si unajua amezoea kuoa hivi vitoto vidogo vidogo vijenzia asilimia kubwa. Sasa hivi moja kitu ambacho atakwenda kukizingatia ni pamoja na umri wa huyo ambaye anakwenda kumuoa, kidogo uwe mkubwa kidogo, tofauti na vile ambavyo wengine walivyopita kina Zai, kidogo umri wao ulikuwa ni mdogo kidogo ukilinganisha na vile ambavyo Haji Sunday Manara alivyo. Kwa hiyo inawezekana ndio sababu ambayo mtu mzima kuishi na binti ambaye bado ni mdogo anakuwa, inaweza ikawa ni changamoto. Watu wazima na mambo yao ambayo wanapaswa kuweza kuyaishi, na mabinti au vijana ambao ni wadogo wana mambo yao ambao wanapaswa kuweza kuyaishi. Ukiwaunganisha hawa wawili ni kazi sana kuweza kuishi sehemu moja, kwa sababu itikadi ni tofauti, mitazamo ni tofauti na lifestyle pia ni tofauti. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimekisema na kwenda kukizingatia kwenye kwenda kuoa sasa hivi ni pamoja na umri Huyo mwanamke ambaye anakwenda kumoa. Lakini kingine ni pamoja na stara, yani ni anataka binti ambaye sasa hivi ameshika dini kidogo, dini imemkaa tofauti na hawa wengine ambao wameweza kupita. Anataka binti ambaye dini imekaa kwelikweli, kitu ambacho akizungumza basi awe anasikilizwa kama mwanaume ndani, tofauti na vile ambavyo sasa hivi alivyokuwa ameoa kidogo, stara ilikuwa imepungua kwa wanawake wake waliopita wote, ndio maana wameweza kuachana. Can you imagine, wanawake takriban 7 wameweza kuachana na Haji Sunday Manara, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kwa hiyo unaweza ukawaza kwamba nani ni tatizo, wanawake ambao wamepita au mtu mzima Haji Sunday Manara ndio ana changamoto. Lakini comment zilikuwa ni nyingi sana mara baada ya hiyo video kuweza kusambaa ikimuonesha mtu mzima Diamond na Haji Sunday Manara akiweza kusifiana kila mmoja namna ambavyo anampenda mwenzake. Nitaenda kusoma baadhi tu ya comments ili tuweze kujua watu wanasemaje juu ya kile ambacho wameweza kuzungumza hawa watu. Anasema kwamba Diamond ni kweli anampenda Zuchu, lakini sina imani, huenda hizi ni pombe tu ambazo zinazungumza hapa. Mwingine anasema kwamba wanafiki wawili wamekutana, hamna lolote hapo, huenda ni pombe tu ambazo zinazungumza, hakuna mapenzi wala nini. Mwingine anasema kwamba I say, huu ni unafiki ambao umekithiri, unafiki wa hali ya juu, hakuna mapenzi wala nini, na hata hawa sio kwamba hata wanapendana kiasi hicho, hamna lolote. Mwingine anasema kwamba Diamond anampenda sana Zuchu, ndio maana yuko wazi kuweza kufunguka namna gani ambavyo anavyomappreciate bidada Zuchu. Mwingine anasema kwamba Zuchu amepata embe chini ya mnazi, ndio maana Diamond yuko huru kuweza kusema kwamba anampenda kwa dhati. Mwingine anasema kwamba Manara ni mnafiki, mbona tayari ndoa yako imevunjika na unasema kwamba unampenda sana Zai? Kipi ambacho kimekufanya ndoa yenu ivunjike na ili hali unampenda sana mwanamke wako? Wanaume kwa nini mnakuwa hivyo? Mwingine anasema kwamba Manara ni mnafiki wa kiwango cha juu sana, cheki jinsi ambavyo anampampu mtu mzima Diamond ili hali yeye tayari ndoa yake ilikwisha kuvunjika mapema kabisa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonekana mtu mzima Diamond pamoja na Haji Sunday Manara walipokuwa wanapiga vitu na kuwa wanazungumza kwamba kila mmoja anampenda mwenzake. Yani Manara anampenda Zai, lakini pia Diamond anampenda bidada official Zuchu. Dondosha comment yako hapo chini tuambie hivi ni kweli Diamond anampenda Zuchu, lakini pia Haji Sunday Manara anampenda Zai, lakini kama anampenda kwa nini wameweza kuachana? Lakini usisahau kusubscribe, kushare pia wengine wa kwanza kunapata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.